Kikawaida tunapozungumza uchumi, mara nyingi tunaangalia ule mwelekeo wa hali ya uchumi kidunia, Kiafrika na kikanda, na uchumi wa taifa kwa jumla. Na katika kugusa hayo, lazima uzungumzie pato la taifa kwa ujumla, lazima uzungumzie wastani wa pato la taifa kwa kila mtu, lazima uzungumzie mwenendo wa bei au mfumuko wa bei, lazima uzungumzie mwenendo wa viwango vya riba, amana katika benki za biashara, mwenendo wa mikopo kwa sekta binafsi, uangalie upana wake kwenye sekta ya nje ina perform vipi, uangalie masuala ya akiba ya fedha za kigeni na thamani ya shilingi na mabadiliko ya hali ya Mtanzania, maisha yanabadilikaje. Hayo ni masuala ya msingi sana ya kuangalia mara unapojaribu kuangalia swala la uchumi kwa ujumla wake. Labda niseme tu katika hayo niliyoyazungumza, unaangalia sasa sera zinasema nini, kila wakati mna perform vipi, kwa maana ya kuangalia hali, kwa maana ya kuangalia changamoto, kwa maana ya kuangalia mwelekeo. Na ule mwelekeo lazima usaidiwe na zile changamoto ambayo review ya mara kwa mara ndio inasaidia. Hata ninyi mnapokaa hapa kipindi hiki mnaangalia ni wapi hatufanyi vizuri, ili katika kujipanga kutekeleza SDGs pamoja na mpango wa maendeleo wa miaka 5 pamoja na dira ya maendeleo ya taifa, jinsi gani sasa tuendelee kujipanga vizuri ili tuweze kuondoa changamoto ambazo zimeendelea kuwepo katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hii mikutano ya kila mwaka TGNP nawashukuru, ni muhimu sana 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 katika eneo hili, na mimi kwa upande wa CSOs nawachukulia kama ni waratibu wakuu katika kuratibu CSO zingine na hasa katika kusaidia ajenda hii ya maendeleo ya kitaifa kufikisha kina mama na wasichana kwenye usawa wa jinsia, yani kutufikisha kwenye usawa wa jinsia na kuwawezesha kina mama na watoto wa kike, kwa sababu ni msingi mkubwa sana sana katika kusaidia taifa letu kuondokana na umaskini na hasa ule uliokithiri. Labda kwa kifupi niseme tu kwa kifupi sana ni wapi tupo. Kwa mfano ukiangalia swala la pato la taifa inaonekana linakuwa, na dunia nzima katika hivi maeneo niliyoyasema, ile performance hali inaonekana kufanya vizuri katika vigezo vyote vile ambavyo nimevizungumzia. Kwa hapa nyumbani uchumi wa pato la taifa letu unaonekana kukua kwa asilimia 7 na umekuwa kwa asilimia 7, 6.5 mpaka 7 kwa muda mrefu, takriban miaka 10 iliyopita. Lakini sasa ni michango gani sasa katika sekta hiyo ya pato la taifa ambayo inachangia katika hizi shughuli? Ni masuala ya kilimo ambayo inajumuisha mazao, ufugaji, misitu na uvuvi, shughuli za viwanda, ujenzi, sekta ya huduma ikijumuisha biashara na matengenezo, usafirishaji na hifadhi wa mizigo, malazi, habari na mawasiliano, fedha za bima, upangishaji majumba, elimu, afya na kadhalika. Nimetaja machache ya muhimu. Tukiangalia pato la taifa kwa kila Mtanzania pia lilifikia milioni Tanzania shillings milioni 103,744,606. Hilo ni pato la taifa kwa ujumla, lakini hilo ukigawanya kwa idadi ya Watanzania waliopo ambao ni takribani asilimia 48.7 tuseme, utakuta wastani wa pato la Mtanzania kwa sasa hivi ni takriban shilingi milioni 2.1 ikilinganishwa na pato la taifa la mwaka 2015. Hii nimeizungumzia ni takwimu za 2016. Mwenendo wa bei ukiangalia kwa mfululizo, wastani wa mfumuko wa bei nchini hapa umeendelea kupungua ukibakia katika tarakimu moja ambayo ni asilimia 5.6 kwa mwaka ile ilikuwa 2015, lakini kwa sasa hivi imefikia asilimia 5.2 2016.
Sisi kwa upande wetu Zanzibar, tatizo kubwa linalotukabili ni suala la kujua, yani wanawake wengi baadhi yao wanashindwa kufahamu haki zao za msingi.
Na hili linakuja kwa wale wanawake ambao mara nyingi wanashiriki katika masuala ya kuweka na kukopa. Utaona mtu anachukua mkopo, lakini mwisho wa siku anampa baba afanyie biashara. Kukaa tukajiuliza, hivyo mwanamke kama mwanamke huna uwezo wa kufanya hiyo biashara ambayo anaifanya baba? Sasa changamoto inakuja wakati wa kulipa, baba haleti pesa, mama anahangaika kule, anadaiwa yeye. Kwa hivyo nadhani hili kwa upande wetu TGNP na Women Fund Tanzania, nadhani mtuangalie kwa vizuri, kuwapa elimu wale watu wa kwetu kule kuweza kufahamu kwanza hiyo haki yao ya msingi. Kuwa mwanamke na yeye ana haki ya kumiliki, ana haki ya kufanya kazi, ana haki ya kufanya biashara. Kwa hivyo tusizoee kuwa kazi zote wafanye wanaume. Wanaume ndio waweko maofisini, wanawake wabakie kuwa masekretari. Wanaume waweko maofisini, wanawake wawe wahudumu wa mahoteli na maeneo mengine. Kwa hivyo nadhani tu tukiwapa hii elimu, at least mwanamke atajua kuwa kumbe na mimi nina haki ya kumiliki, nina haki ya kufanya kazi. Hilo la mwanzo. Lakini
Na tumeimba mpaka tumechoka. Sasa tunashukuru kwamba hawa ndugu zetu wa TGNP naona mtatusaidia tu kwa hilo, kwa sababu peke yetu tumeshindwa, tumepiga kelele tumeshindwa mpaka kufikia hapa. Watoto kila siku wanapata mimba, tunaweka mikakati kwamba jamani, sasa hawa watoto tu tunawasachi wanapotoka kule nyumbani, nasikia kuna watu wanawapa simu nyumbani kwa huyo binti, maisha yao magumu, lakini wanashangaa binti ana simu. Je, mimba zitaepukana kwa hilo? Na unashangaa kwamba kuna mtoto mwingine alipata mimba miaka hiyo ya nyuma, alipata mimba akiwa form 2, lakini alikuwa wa kwanza darasani. Bahati nzuri akarudishwa shuleni, kurudishwa shuleni akafanya mtihani akapata division 1. Si mnaona mambo hayo jamani? Hasa leo binti akipata mimba shule haipo, na yeye amepata vile kwa sababu ya nini? Ya majaribu, shida. Sisi tunakaa kule mikoani tuna shida mno jamani, mtuangalie wenzetu, mtusaidie. Tuna rasilimali kama hivi mgodi. Mgodi ungeweza kutusaidia basi hata kujenga shule ya boarding, lakini hamna jamani. Maji, wananchi wetu wana shida kweli jamani, wanatoka kilomita karibuni 5-10 kufuata maji. Si shida hiyo jamani? Mtusaidie basi hicho kilio, tunaomba mtusaidie jamani. Wanawake wanatoka usiku saa 11 mpaka wengine wanabakwa, wanasema ushahidi uko wapi? Sasa jamani, tuna simu hizi za WhatsApp za kupiga kwa sababu ushahidi hatuna huko vijijini. Si mnaona changamoto hiyo jamani?